Mshukuru Mungu.
Kuna kinyonge.
Kinyonge namna ambavyo tulipo sasa hivi, sasa furaha unaipata wapi? Sio mpaka nimevaa nguo nyeusi. Masikitiko.
Majonzi.
Majonzi sana.
Tuambie dakika 90 zilikuwa za namna gani? Kila mmoja aliondoka na lake, kila mmoja alizungumza lake badala ya dakika 90 kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans 0, MC Alger 0, Young Africans nje katika hatua ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Game ilikuwa ngumu sana, na hata kabla ya hapo tayari viongozi wenyewe walishatuambia kwamba tunatakiwa tufanye maombi, tusali sana, tufanye dua, chochote kitakachowezekana tufanye ili mradi kuiombea timu, kwa sababu namna ambavyo mechi ilivyokuwa kwetu sisi ilikuwa haitupi favor sana, kwa sababu kwetu sisi ilikuwa inahitaji tu tushinde tu, kwa wenzetu sare ilikuwa inawavusha au kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni game ngumu sana. Mimi sikuwahi kuona msemaji wa hivi vilabu viwili kama Simba au ya Yanga ikatokea mechi akasema kwamba mechi hii ni ngumu. Mara nyingi huwa wanatuaminisha kwamba hizi mechi zinakuwa nyepesi tu, kwa tutaenda tutashinda, tutaenda tukashangilia. Lakini ukiona mpaka hao wanahabari wanakuambia kwamba mechi ni ngumu, natakiwa tufanye jambo, ni kweli mechi ilikuwa ngumu. Hata ukiangalia namna ambavyo jamaa wameingia, wale hawakuingia katika tulivyozoea, kwa sababu tulitegemea wangeingia siku moja kabla ya mechi na tungewapokea, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, mechi ilikuwa ngumu sana na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wameumia sana, na mimi binafsi nimejisikia vibaya.
Shida ya Young Africans kushindwa kupata katika matokeo katika dimba la Mkapa, unadhani lilikuwa ni nini haswa? Mbinu za mwalimu kocha Cedric Mabit zilifeli au kitu gani haswa ambacho kilifanya Young Africans kupata matokeo?
Hakukuwa na shida yoyote, ila ilikuwa ni siku mbaya tu kazini, kwa sababu kila kitu ukiangalia timu ilifanya, tulifanya mashambulizi mengi tu, lakini hatukuwa na bahati. Unajua kuna wakati mwingine watu wanasema unatakiwa ulilie bahati, usililie kujua. Unaweza ukawa unajua sana lakini bahati huna. Umeelewa? Kuna watu wako sehemu vitengo tofauti, kwenye makazi, kwenye shule, mpaka kwenye mipira hii, lakini uwezo ni mdogo, ila bahati siku hiyo hatukuwa na bahati. Lakini sijaona kama kulikuwa na kasoro zote katika ndani ya uwanja, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Mimi niliona kwamba hatukuwa na bahati, tulishambulia sana na jamaa walituachia mpira, tukawa tunafanya mashambulizi mengi, lakini haikuwa bahati yetu, na ndio maana tukakosa matokeo.
Wadau wengi wanazungumza kwamba mwalimu alikosa kwanza na Kennedy Musonda. Kwa upande wako unaona rotation ambayo alifanya mwalimu alistahili kuifanya rotation ya namna hiyo kwenye mchezo wa kwenda kuhakikisha kwamba anapata matokeo na kuondoka na alama tatu muhimu zingeisaidia Young Africans kufuzu?
Unajua hapa kuna shida. Shida ni nini? Hivi vilabu vya Simba na Yanga, sisi mashabiki mara nyingi hatuangalii timu, tunaangalia namna ambavyo mechi ikiisha utazomewa vipi. Ukiangalia game ile, game plan ya mwalimu ilikuwa ni nzuri sana. Kwa nini alimwanzisha Kennedy Musonda? Alikuwa anahitaji tukimbie sana pembeni. Maana huku kuna Clement Mzize, huku kuna Musonda. Yeye plani yake ilikuwa ni tukimbie sana tukafanya mashambulizi, na ukimwangalia Musonda ana vitu viwili. Ana uwezo kukuofa kukimbia kwa maana ya winga, bado ana uwezo pia wa kufunga. Kwa hiyo mimi nilimuelewa mwalimu, approach yake alikuwa ameenda vizuri, isipokuwa ndio nazungumza vile vile bahati haikuwa upande wetu. Yaani bahati tu, lakini kwa maana eti mwalimu akupanga kikosi kizuri, hapana, mimi sikubali hilo. Mechi niliangalia, tulifanya mashambulizi na kosa kosa zilikuwa nyingi sana. Haikuwa siku yetu nzuri ile siku ambayo tumecheza na Alger.
Nabii Meja, mlitamba na mkasema hesabu za kalkuleta zitatufikisha robo finali. Dakika za mwisho kalkuleta imeshindwa kufanya maajabu yake.
Of course ni yes, unapofanya tuseme nini, mapambano, na hasa ukiwa mwanaume, unaona wewe kimo chako kilivyo hapa, ikitokea unajibizana tena na Mwakinyo utamwambia unipigi. Kwa hiyo kwenye masuala ya football huwezi ukakubali kwamba wewe unafungwa, na kama ingekuwa hivyo manake watu wangekuwa wachezi sasa. Yaani lazima uwe na matumaini. Matumaini yetu tulikuwa tunaamini kwamba tunavuka hapa na tutavuka pengine kwa kishindo, lakini ndio hivyo game imetukataa. Lakini calculator mimi siko katika mlengo huo, kwa sababu hiyo ni vitu vya kutambiana.
Kalkuleta imefeli.
Mimi ninachozungumza nazungumza football kwamba haikuwa siku yetu nzuri na ndio maana tumetolewa kwenye mashindano. Hatukutolewa kwa kufungwa, suluhu imewafavor wale. Maana mara nyingi sana umeona hata tulivyotolewa kwenye nusu finali ilikuwa ni hii kanuni. Umeelewa? Mimi nahisi kama tumetolewa kanuni, japokuwa wale wametuzidi kwa pointi moja. Kiukweli tumefungwa na tunajipanga kwa wakati mwingine kuwa bora zaidi.
Mimi nadhani kwa upande wangu nikiangalia kukosekana kwa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha kwanza, pengine labda ile motivation ambayo tumeizoea na ile pick ambayo tumeizoea Young Africans na Pacome Zouzoua kwenda kupress eneo la ushambuliaji la timu pinzani, pengine iliwagharimu ndani ya dakika 45. Ndio maana dakika zingine zilipokuja 45 waliamua kwenda kurelax kwa upande wao akiwa kama MCL.
Ukweli ni kwamba Hata Pacome aliingia dakika za kwanza tu za kipindi cha pili. Yani Waswahili wanamsema, wanasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Unaweza ukawa na kila kitu lakini mambo yakiwa magumu yanakuwa magumu. Hata huyo Pacome pengine angeanza lingetokea lile lile. Nakwambia siku hiyo haikuwa bahati kwetu. Si kwamba eti nani ya kuanzishwa. Pacome aliingia naye akafanya jitihada zake, Chama aliingia akafanya. Kuna wakati sasa tukaingiza karibia squad yote ya ushambuliaji, lakini kiukweli wenzetu walituwini katika uzuiaji. Manake wao walituachia si mpira tuchezee, tukawa tunacheza sana kwa possession tuliongoza, lakini walilinda sana. Mwisho wa siku matokeo ya kwao yaliwafavor sana, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji tu suluhu na ndio imewavusha. Lakini kwa maana ya kusema eti mchezaji fulani hajaanzishwa, mimi sitaki kuamini kwenye hilo.
Wengine wameenda mbali zaidi, wanasema Young Africans kuna baadhi ya wachezaji hawapasi kucheza Young Africans kwa jinsi ambavyo timu inavyocheza.
Sasa hayo maoni yake huyo na yaheshimiwe, lakini mimi binafsi ninavyoona kila mchezaji ambaye amesajiliwa pale Yanga anafaa kucheza. Ni matokeo haya. Ujue huyu aliyozungumza hivyo ukimrudisha nyuma kwenye mechi mbili tatu hawezi kuzungumza hivyo. Ujue shida ya sisi mashabiki mara nyingi tunaishi kwa matokeo zaidi. Hatuangalii timu inavyocheza. Yanga hii ambayo imetoa suluhu juzi ni Yanga hii ambayo imeshinda michezo mitano mfululizo. Huyo shabiki angekuwa anazungumza kwenye mechi hizo. Kwa hiyo mimi siko katika mlengo huo. Mimi nilichokiangalia kwamba timu ni nzuri, tumetolewa kama ambavyo timu nyingine zimetolewa. Si tu Yanga peke yake imetolewa katika mashindano haya. Ni timu nyingi tu zimetoka, na timu kubwa na timu kali. Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tunatakiwa tuupe support uongozi, tukubali kwamba tumetolewa, tujipange kwa msimu mwingine. Tukianza kulalamikiana, kuletiana shutuma na haitusaidii chochote. Mwisho wa siku tushatoka. Yaani hata ukilaumu uongozi, ukamlaumu mchezaji, ukamlaumu kocha, yani tushatolewa. Kwa hiyo viongozi na mashabiki tushirikiane, tuitengeneze Yanga yetu kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu sasa hivi hata tukizungumza chochote hatutorudishwa tukaambia tunaendelea na mashindano.
Gusa achia twende kwao, umeiona?
Gusachia nimeiona tumecheza vizuri, lakini nimekwambia bahati haikuwa upande wetu.
Nabi, wewe ni miongoni mwa watu ambao ulishawahi kuishabikia Simba Sports Club, na sababu kubwa zilizokufanya uondoke Simba Sports Club kwenda Young Africans unazijua wewe mwenyewe. Jana ni dhahiri shahiri umewaona wazee wa ubaya ubwela, mahala ambako wewe ulishindwa kupata alama tatu, wao wameenda kupata alama tatu. Mahala ambako wewe ulishindwa kwenda kutikisa nyavu, wao wamekwenda kutikisa nyavu mara mbili. Unasemaje? Wanafuzu katika hatua ya kombe la shirikisho, wanaongoza kundi na wanakwenda katika hatua ya robo finali wakiwa kileleni mwa kundi lao. Poti waliokuwa wamepangwa poti A ni dhahiri shahiri Simba anadhihirisha kwamba nilistahili kuwepo. Poti A alikuwa yeye anaongoza, RS Berkane ameongoza, Zamalek pia ameongoza, bila kumsahau na Constantine. Naye ndivyo ambavyo unavyoona.
Wamejipambanua kwenye nafasi yao na kwa kile ambacho wamekipata wanapaswa kupongezwa kwa sababu wameuendea mchezo vizuri na bahati imekuwa kwao, wameongoza. Ndio hivyo, mimi siwezi kusema chochote kwa sababu hiyo ni timu yao. Mimi naizungumzia zaidi Yanga. Inapokuja swala la Simba tunawaachia wenyewe washangilie wanaposhangilia, kwa sababu hata kama mimi ningekuwa sasa hivi shabiki wa Simba ningefurahi hichi kinachotokea. Nyakati hizi waga haziji mara nyingi nyingi sana. Unapata nafasi hapa hapo ndo unafurahi. Kwa hiyo mimi nimewaelewa, naielewa furaha yao, wanashangilia kwa sababu kwenye ligi wanaongoza ligi kuu, huku kwenye shirikisho wanaongoza. Sasa wanafikiri wanataka nini? Kwa hiyo wanashangilia katika upande wao, mimi naelewa furaha yao, na sisi tuna majonzi na ipo kwa sababu majonzi haya hayawezi kuwa kila siku. Mimi naamini kwenye kikosi cha Yanga, naamini kwenye timu ya Yanga, ni timu nzuri, tumeteleza tu, lakini naamini tutarudi wakati mwingine tukiwa bora zaidi.
Wewe unajisikiaje pale mahali ambako umehama alafu ndivyo watu wanapofanya vizuri? Yaani sawa sawa unapishana na hela. Unasikia leo hii sijakwenda ofisini, alafu nakuta labda mheshimiwa rais ndo alifika, na kwa kile ambacho ameona kazi nzuri mnayoifanya akaamua kuwazawadia wale waliokuwepo, akawazawadia pesa. Alafu wewe uko nyumbani hujawazawadiwa pesa, alafu unaanza kusikitika, unasema da la haula, mheshimiwa kaja, watu wamepewa milioni 10 10, wewe imekupita mkono wa kushoto.
Mimi bado sijaanza kujisikia vibaya. Nimejiwekea mpaka Simba atakapochukua ili kombe ndio pengine vibaya nitaanza kujisikia. Lakini kwa sasa hivi sioni kipya, kwa sababu hii hatua ambayo wamefika, si tulifika tukazidi tukafika mpaka finali. Sasa nikisema kwamba sasa hivi naanza kujisikia vibaya nitakuwa najiongopea nafsi yangu. Isipokuwa ukweli ni kwamba mimi binadamu na hisia, umeelewa? Itakapofika Simba amechukua kombe la shirikisho, ndio hapo utakapokuja kunioji nitakuwa najisikia vibaya. Lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna jambo jipya. Hii robo finali sisi tumefika na tumepitiliza, tumefika mpaka finali. Kwa sasa nasikia naona kawaida, japokuwa naumia na Yanga yangu. Mimi Mimi sasa hivi siumii na Simba, ila maumivu nitayapata nitakapoona Simba ametupiga gepu ya kutoka kwenye fainali na kuchukua kombe. Lakini kwa sasa naona ni kawaida, lakini naumia zaidi na Yanga kuliko ambavyo Simba. Simba ni wakati wao, wache wafurahie.
Tuzungumzie MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Unamuonaje lakini wapinzani?
Ni mchezaji mzuri na anaisaidia timu yake. Ni hicho tu, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, japokuwa mashabiki wa Tanzania wanapenda mchezaji mwenye udambu udambu nini, na ndio maana unaona hana mashabiki wengi sana kama ambavyo pengine kwa Elie Mpanzu na wachezaji wengine ambao wana udambu, lakini ni mchezaji mzuri sana na kwa timu kama ya Simba anatoa msaada sana kwenye timu yao.
Umemzungumzia Mpanzu, yukoje?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri na hata jana unaona mchango wake, japokuwa kuna vitu fulani ambavyo ukimwangalia jana alikuwa anataka kuwaonyesha mashabiki ana nini zaidi, lakini kama akiamua kuingia kwenye misingi ya mpira ni mchezaji mzuri na ataisaidia timu yake.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kwa hiki wanachokipitia?
Mashabiki wa Yanga wanatakiwa waache kusikiliza wenzao wana kitu gani, kwa sababu kwa sasa hivi kinachowaumiza zaidi mashabiki wa Yanga kuona hiki ambacho Simba amekishikilia ni kwamba ametinga kwenye robo finali, sisi wenyewe kwenye robo finali hatupo. Kwa hiyo watulie, wasiupe pressure uongozi, kwa sababu nimesikia wengine wanamlaumu engineer, wengine wanamlaumu kocha, wengine wachezaji. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, tutulie, tulete utulivu. Sio Yanga peke yake iliyoteleza kwenye hatua hizi, kuna timu nyingine nyingi tu zilizoteleza. Kwa hiyo tushirikiane, tushikamane kwa pamoja, tunashinda pamoja, tunapoteza pamoja. Umeelewa? Ukiangalia ile kauli ya Yanga inasema forward ever backward never, yani kwamba daima mbele nyuma mwiko. Sasa kama ukijua kauli mbiu hiyo, tunatakiwa tusonge mbele, tusiangalie huku tulipodondoka. Yanga bado ni timu nzuri, Yanga bado ni timu kali. Mimi naiamini tutachukua ubingwa wa ligi kuu, tutachukua ya FA na tutaingia kama mabingwa tena tukishiriki Champions League msimu ujao.
Shukrani sana mimi.
Asante sana.
Niweke nukta.